Shimba, Bonga, Sakala, Atelema, Ablo Diallo, Yerikacho, Tikotisa, Simba, Bonga, Sakala, Atelema.
Ah, mambo vipi?
Mambo poa, nzima.
Yeah, fresh kabisa. Kwa wale wasiokufahamu wangehitaji kwanza wafahamu majina yako, unaitwa nani?
Jina ya kuzaliwa na baba na mama walinipanga Bertha. Ya social media unaweza kaniita BERTHA REBO au Bertha tu kama vile kawaida.
Aha, upande wa jina Rebo ilikujaje kwa majina? Why umejipanga Rebo?
Rebo anatokana na msanii wa Enos B yule mke wake. Since Africa mimi sikumwanzia hapa hapana. Ni kutokana na gisa anakuaga anacheza, anaimba. Magani waga nifurahisha sana nikisi nikimwangalia. So ndio maana nimchagua hiyo Rebo, ni mtu mmoja anajua kucheza, anajiamini sana, ana mtu woga woga. So ndio maana nimchagua.
Yes, wengi wanakufahamu sana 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 kama dansa ambaye unafahamika sana upande huo. Ningehitaji kupata story kabisa ya udansa. Uligunduaje kipaji chako na ulianza kudansi mwaka gani?
Nimegundua kipaji changu ile super dancer kwa sababu kuna kipindi kaka yangu alikuwa acheza cheza hapo vya basani sani vya kupima pima tu. Lakini kuna 2019 tukaenda kushoot video hapo kwenye Agara, watu wakaanza kusema hivi eti wewe unaweza weza kucheza, so usiache hapo. So hapo ndio nimegundua kama vile na kipaji ya kucheza na najua kucheza. Na kucheza kwangu sio tu kutokana ati ni super dancer group, hapana. Kwa sababu familia yangu pia na kipaji cha kucheza, so ndio maana ninaona na experiment ya kucheza na mimi.
Super Dancer ni kikundi ambacho ulikifahamu kupitia YouTube au wapo hapo hapa New York?
Na wapo hapa hapa. Tumetia hiyo jina sisi wenyewe. Tukwa ya kikundi changu tena kikundi chetu sisi na wakaka zangu tulikuwaga na hiyo group tulikuwaga nayo zamani, lakini sasa hivi imesha kuisha tena kwa jina julikana tena, so ila ndio nimeanzia kucheza mimi super dancer.
Yaani ni kikundi chako? Ya, kipindi umeanza kucheza, changamoto gani ambazo zilikuwa ngumu sana upande wako na ili kuingia kwenye utaratibu wa udansi, kwa sababu kila kitu kina, wanasema kila kitu mwanzo inakuwa ni mgumu. Wewe ugumu gani ambao ulipitia mwanzoni mwanzo?
Ugumu ni ile tuseme wazazi. Wazazi wakiona mtu anacheza tu, machangamoto mengi, mara malaya, mtoto atulikwa, bwana anashaurika. Lakini vitu vingi tu sana tu. Lakini maneno mengi ndio anasemaga semaga tu ni umalaya tu, malaya tu, malaya. So ndio changamoto na huaga naipitia sana. Yeah.
Yes, na udansa upande wako na nafasi gani kwenye maisha yako?
Mimi sijui, ila kudansi ni kitu changu, lakini sijui kama na upande gani, lakini sitaishia hapa hapana, kwa sababu mimi maisha yangu na vitu vile. Nasomea polisi, pia na udansa. Udansa sizisomea, najua ni kitu kendo nishajua. Yes, so naweza endelea tu, lakini sitaishia hapa.
Kwa hiyo unawishi kwa hapo baadaye kiwe kitu ambacho kitakuingizia kipato au unafanya kwa sababu tu umegundua una kipato?
Hapana. Hii najua like kuna kipindi zima sana nikaaga chini najifikiria nifungue hata klasi yangu mimi mwenyewe, ni maki nifungue tu nyumba tu nifanye yangu interview. Lakini nitasema tu maisha ya huku bado mimi mtoto tena nasoma, sijawa na hela mengi eti ya kufungua eti nani yangu mwenyewe tu nifundishe watu, hapana. Lakini hapo mbele Mungu akinisaidia nitakuwa na nani yangu mimi mwenyewe na pia nitaanza kufundisha watu.
Kwa hiyo tutegemee kwa hapo baadaye zaidi kuwa tofauti na kufika mbali kutokana na udansa, sio?
Yes, mtaona vitu vingi sana, changamoto nyingi, Mungu akinisaidia tu. Yes, mtaona tu Buffalo hii itabadilika.
Yes, na kwa wale ambao kama wewe hivyo una dance na kujiamini, una umri mdogo sana, unadhani kwa umri wako kuna nafasi kubwa sana na kutokana na mazingira unayoyaishi kama ulivyosema changamoto unazozipitia za wazazi na nini, unaamini kwamba kupiga hatua ni rahisi au ni changamoto zaidi?
Ah, Kama gisi nimesema, changamoto haziishi, hata kuwa mkubwa au kuwa mdogo, zote zipo. Sasa mimi sitafuatana eti mtu amesema hivi amefanya hivi kwa malaya eti niache hivi, hapana. Mimi nitaendelea tu hata nikuwa na umri wa miaka mingapi. Ila na depends vitu vya huko, kama utabaniwa au utafanya nini, it depends on you, but mimi hiyo vitu nitaendelea tu hata nikuwe mkubwa ya.
Ni kitu gani ambacho kishawahi kukutokea na hutokuja ukisahau?
Kitu kendo kisha kunitokea ni kile watu tuseme wanaume, unakuta mtu uko unacheza wanakurekodi tena wanaenda kuedit mtu mwenda na weye, wanaenda kubeba sura yako kila kitu, maana hata mavazi hata kitu chochote wanaenda tu kukuposti tena wanakuja tena kuonesha wazazi wako kabla hawajakutaarifu wewe. Hiyo kitu kimeniumizaga sana tena sana, so hiyo kitu sitawahi kukisahau na waanza acha kufanya hivyo. So tu wanaona tu mtu anacheza eti anaburudika nini, ndio baada kuchukua tu video zake wanaenda mposti, so vizuri, yeah.
Yes, na vipi kitu gani ambacho wewe ushagawahi kufanya wewe na ukakijutia?
Mimi sijui, ila kitu kingine nilichofanya ni kutoroka na kwenda kudansi ingine state bila kujulisha wazazi wangu. Hiyo ni kitu kendo nimekosea sana na kitu tena sitawahi kurudilia tena. So hiyo ndio kitu kendo nimejifunza. Yes.
Na ilikuwaje, ulitorokaje? Shida ilikuwa ni nini? Yaani uliona hautoruhusiwa ama tu ilikuwa?
No, nilionaga sitaruhusiwa na tena mamangu hakuaga epo na alijibu verse kwa nyuma sana nisha kwa hiyo state. So yeah, ndo maana nikaenda nikaona kunyumba hakuna watu, nikaacha na raga wadogo zangu na wakubwa zangu, lakini mamangu hakuaga epo, nikaona tu fa niende, lakini nikaumia tu, nikakusema sitaweza kufanya hivyo, ni kitu kibaya sana, huwezi fanya kitu bila mzazi wako kujua. So yeah, so kitu kizuri, so ndio nimejutia.
Ushawahi kujutia kugundua kipaji chako?
Bado sijawahi.
Na ukiangalia mara nyingi kwa mazingira hapa Marekani, mabinti wengi sana kila akiuliziwa anasema mimi kipindi nikiolewa niolewe mahali fulani, wengine wanataja mabei hivi. Hili likoje upande wako? Wewe vipi ukija kuolewa unatamani uolewe mahali gani? Mahali ngapi?
Mimi tuseme tuko makabila tofauti kwa sababu mimi niko Mzoba na mabila zinatofautiana. So mimi kwa upande wangu mimi sijali kuhusu mali. Unaweza kuwa for example, mimi najua kucheza lakini sijui kupika. Sasa nitamwambia mwanaume akwe kunitelea la kazi gani na mimi sijui vitu vyote vya nyumba. So ina depends na mwanaume. Anaona gisi nilivyo nizoee sana, sio tena nakia kutukurupuka tu naenda kumtolea mwanamke hela na anajua tabia yake. So mimi siwagi najali kuhusu tabia yale ya nini. I matter of fact tunapendana tu, tunaonyesha love and caring. So hiyo ndio kitu cha muhimu sana.
Yes, na unatumia Instagram ya?
Yes, natumia Instagram.
Yeah, hivi ni faida gani ambazo ushawahi kuzipata kwa kutumia Instagram na ni madhara gani ushawahi kuyapata kwa kutumia Instagram?
Instagram watu wanajaji sana. Tena sana. Unakuta una dance, waenda tena kuedit vitu na kupenda na kutokana na ile mavazi ndio unayovala. Kwa sababu sasa hivi hapa hivi na posti kuna shati na nguo nyeusi na nimeposti kwenye Instagram. Watu wanaanza kusema hivi eti acha hiyo nguo ya hivyo. Mimi desturi ya kwetu Wakongomani hawavalagi hivyo, so acha hivyo. So ni changamoto tu nyingi tu nikikuwa na posti au tu nikienda Instagram nakuta vitu vingi, vitu mwendana hata mie wananisema nini. So vyote tunavipokea, tutafanyaje? So yeah.
Na faida yake ni ipi?
Faida yake sometimes tu ujikale kimya tu basi. Waone tu waongeongee tu hivyo tu, siwajibi.
Yes, na naona hapo naongelea sana watu wanavyo comment na wanavyokushambulia zaidi. Unahisi kwa nini watu wanakushambulia zaidi? Hata ukiposti picha yako umetulia, umependeza, lakini watu wengi wanakuja kukuataki, kukuongelea vibaya. Unahisi ni kwa nini? Na maybe kushawahi kuja comment fulani ika kwa sababu ni mtoto wa kike ya comment fulani ukaisoma afu yani ukalia sometime au ukaumia sana. Ishawahi kutokea?
Yeah.
Na kwa nini kuongelea hivyo zaidi sana?
I think ni kufuatana na jinsi ninavyocheza, unajua. Mtu akishakuwa na wivu na mwenzake tu inabidi baseme hivyo. Mimi comment ndani agatukana sana gisi nimesema ni umalaya tu. Umalaya tu, hakuwa jingine neno bila tofauti na malaya, kitu kime kinaumizaga sana. Ndio maana sikuwa nasoma ma comment sometimes na naonaga tu zipite tu. Ila ndio changamoto ndio nakuaga nayo sana. Yes.
Ya, nimeuliza kuna kipindi ushagawahi kusoma comment ukaumiaga sana au labda ukalia vipi? Mambo kama.
Hapana, sijawahi. Sijawahi kuta. Hakuna.
Na sijawahi lia juu ya comment, hapana.
Na kwa upande wa kimitandao zaidi, kwa sababu hii ni jamii ina watu wengi na vijana na mabinti wengi wanatumia mtandao ya kijamii tofauti na Instagram, kuna TikTok na nini. Unaona kuna matumiaji ya kimtandao zaidi kwa upande wako, una comment gani? Unaona ni wana vijana au mabinti wanatumia mitandao vizuri kama inavyotakiwa au wanatumia mitandao tofauti kama inavyotakiwa?
Tuseme wengi ni vijana. Vijana ndio wanaharibu sana mtandaoni sana. Actually na wamama yetu sometimes. Yes, wanaharibu maana hawaangalii, wanakurupuka tu, wanatumikisha tena baada tena kuposti. So ni vijana ndio tunaharibu mtandaoni. So wazazi wetu au nini, hapana, ni sisi. Yeah.
Na kipi watu wengi wasichokifahamu kutoka kwako?
Watu wengi wasichofahamu kufahamu kwangu ni mimi ni mpole sana, tena mtulivu, ni dance mndani najua kucheza na tena najiamini kama jinsi nilivyosema, najiamini. Na kitu kingine ndio watu kufahamu ni kuhusu mimi kusomea upolisi. Jua vision ya kama miezi au miaka ngapi sichezi tena kutokana na masomo yangu ndio nilikuwa nasomea. So hiki ndio watu hawakuwa wanajua nasomea upolisi.
Na kwa upande wao wa elimu, kama ulivyosema nasomea polisi, kwa sasa hivi umefika hatua gani? Labda tutegemee siku zinazokuja, tutegemee new police in town au vipi?
Yeah, new police in town baada ya miaka 2 nitakuwa niko polisi hapa. Hii state yetu, lakini sio state nyingine.
Kwa Buffalo.
Yes, wa Buffalo. Yeah, ina depends though kama atanitupa pengine, lakini hapa nimechagua hapa hapa.
Na kwa hiyo tutegemee mambo ya udansi ndo bye bye tena.
Hakuna. Hata kwenye polisi naweza fanya tu challenge kidogo kidogo, sio sana, lakini kuhusu dance mimi siwezi acha. Kama nimesema ni ndoto yangu ya pili katika dunia. Siwezi acha ku dance hata kuja nini. Hapana. Yes.
Ya, kuna ni labda unakumbuka kuna kipindi ukafanya zako challenge, baada ya kufanya challenge ikaenda viral zaidi na ni kitu ambacho ulikuwa utegemei. Aha. Hiyo na kipindi hicho ulikuwa na moment gani baada kuona umefanya challenge ikaenda viral, maybe hata watu maarufu wakaishobokea wakaja kulike vitu kama hivyo?
Mi nimependa tu gisi wameipokea vizuri, wakacomment maneno mazuri.
Ilikuwa challenge ya msanii gani?
Ilikuwa ya Juma kama Juma nani mimi sijui, ila nashinda na polisi. Yes, yake nani. Lakini kulikuwa wengine walikuwa wanasema hivi, kwa nini wao kuposti kwenye story yako mpaka uende kumtege uende umposti? Ndio walikosea tu, lakini hiyo ndio nimependa na imejulikana. Sio eti sana kwake yeye.
Oh, yani msanii wa jamii yetu wa diaspora.
Yes.
Juma Star, kama Juma Star ndo unaongelea.
Yes. Hiyo. Na sio yeye tu, kuna wengi sana, lakini sijui zina zao.
Tofauti na wasanii wetu, labda wasanii wa nje au wa international. Hamna challenge ambayo iliendaga viral.
But kuna mmoja umeya kaka hivi, lakini sijui state tena anaishi kama ni Texas kama ni wapi. Kuna mwake nziki alikuwa anaimba Wamina Wilola, hiyo ingine nilichezaga nikashinda. Yes. Yeah.
So wewe ni ukiwa nyumbani wewe ni mwanamke wa aina gani? Ukiwa nyumbani yani kama ulivyosema mambo ya mali, wanaweza kaja wakaweka mali nyingi kumbe hujui kupika. Wewe unapenda kufanya kitu gani ukiwa nyumbani? Yani kwa kifupi wewe ni mwanamke wa aina gani?
Mimi nyumbani gisi mnaona hapo ni gisi navala. Nikitoka nje na waka different. Lakini nikiingia mnyumba navala bengine. So mimi mnyumba nakuaga ule mtu natoka shule, nafika na kupika. Kama sitapika na najilalia zangu, jua mnyumba niko na wakubwa, sio tena niko mwanamke mwenyewe, hapana. Lakini nikijisikia tu nasikia upweke nini, fa niende kupika. So mimi niko mwanamke mtulivu tu, nalala. Nalamuka kama itakuwa saa 12 saa 1 za asubuhi, naacha nasafisha, napiga nini, naitulia tu mnyumba tu basi. Yeah.
Na kitu ambacho ungehitaji kushare au kuongelea na sijakuuliza ni kipi?
Wache umbea. Wache enza kujajaji mtu na kabla ya mjua ya mtambua ni nani, hajui kama kesho yake anaweza kuja kukusaidia nini, au anaweza kusaidia watoto wako nini, vipande vyao vipande. So mwanzo tu kujaji sana. Yes.
Yes, na kwa kumaliza malizia kabisa nisikuchukue time sana, una kipi cha kukazia yani au kama ushauri kwa vijana wanaokutazama kutoka hapa Didas TV, una ujumbe gani kwao na una kipi cha kushauri zaidi sana vijana, mabinti?
Sisi kwa mabinti tutulize kuposti posti au kukurupuka tu. Unaona story ya mwenzako anavala hivi, mara anacheza hivi, mwache na mwanze acha kucomment mambo ya ubaya ubaya, sio vizuri. Na nawapenda sana, mwanze kufuatilia hii Didas TV kila siku, msichokee hapa, na tutakutanaga tu siku nyingine, mambo mengine itakuja tu.
Okay, nishukuru kwa muda wako, japokuwa ndio hivyo tena muda umetubana. Yes, watazamaji wa Didas TV, endelea kutufollow pale Instagram na Facebook na TikTok, utakuwa umetisha sana.